Tupo katika ukumbi wa manispaa wa Magharibi A na leo tupo na mkuu wa wilaya ya Magharibi A, Mheshimiwa Susan Peter Kunambi, ambaye ndiye mgeni rasmi kwa siku ya leo. Tupo kwa lengo la kuja kuona jinsi gani mafunzo haya wanapatiwa vijana yanayohusiana na utoaji wa anwani za makazi katika maeneo haya. Hii ni Sajuki Online TV ambayo imetembelea katika maeneo haya na kuhakikisha kwamba inakuletea habari zilizo kamili na za ukweli. Tuungane mimi nawe moja kwa moja. Mimi ni Musdalifat Ahmed. Sasa twende tukashiriki katika mafunzo haya ujionee mengi.
Mgeni rasmi kwamba hawa ni vijana wetu kutoka katika shehia mbalimbali za wilaya Magharibi A, na kwa matumaini makubwa kwamba wao ndio wenye kujua mitaa na maeneo na nyumba, na tunaamini kwamba hawatopata shida katika kutekeleza kazi hii ya anwani ya makazi.
Anwani za makazi ni mfumo unaotambulisha mahali halisi, sehemu, barabara, ofisi, majengo mbalimbali yanayotoa huduma za kijamii zikiwemo skuli, hospitali, vituo vya afya na kadhalika. Na postikodi, maana mmeambiwa huko kuna anwani na makazi na postikodi. Postikodi nazo ni simbo za posta kama inavyotambuliwa. Ni mfumo maalum wa tarakimu unaotambulisha eneo husika kwa huduma za posta. Kwa hiyo hayo yote itafunzwa vizuri na wakufunzi wetu, hatutamwacha mtu. Hata zoezi la ukusanyaji wa kodi, tozo hizo, vitu vyote hivyo vitakwenda kwa mpangilio. Sasa hakuna atakayekimbia, maana kila mtu tuko naye, hakimbii. Na ndio maana hili jambo lina mfumo, maana huo mfumo huo, kila mfumo huu utakwenda kusaidia huduma zote. Ukilipa kodi utaonekana kwenye mfumo, ukila hujalipa kule wanakuona. Hamna tena hivi kupita vichochoro chochoro, hamna, huwezi kukimbia kodi. Lakini pia jambo jingine ambalo serikali linaweza kwenda kunufaika ni katika swala pia la kupambana na uhalifu, kuimarisha shughuli za uhamiaji, utalii na kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu.
Kwa hiyo hapa tunaona mfano wa hiyo namba nyumba ambayo inakaa katika hiyo nyumba, kama ni kibati maalumu ambacho kinaandikwa na namba ile pale kwa ajili ya kuidentify au kwa ajili ya kuijulisha hii ni namba nyumba namba fulani, sawa. Kwa hiyo hii ni mfano bado niona sote. Kwa hiyo hii ni namba ya nyumba ambao wanatembea tembea wamepatia kupita chupani kule, hizi namba na hizi itakuwa na songeni kwa wanazionaona hizi namba, sawa. Kwa na sisi katika zoezi letu hichi ni kitu kimoja ambacho tunaenda kufanya.
Mimi naitwa Mbaraka Suleimani Omar, natokea wilaya ya Magharibi A. Niko hapa katika Baraza la Manispaa kupatiwa mafunzo ya usajili wa anwani za postcard za kidijitali. Sisi kwetu vijana ama wananchi wa wilaya ya Magharibi A tumefarijika sana na zoezi hili linaloendeshwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwanzoni Zanzibar tulikuwa hatuna mfumo huu wa anwani za kidijitali za makazi, lakini sasa hivi mfumo huu utakwenda kuturahisishia mambo yetu mingi sana. Kwa mfano, utaweza kututambulisha wapi tunaishi, lakini pia utaweza kutupatia mifumo tofauti, mfano ya kibiashara. Unaweza ukaagiza bidhaa online tu basi na ukatuma postcode yako ukaletewa mpaka mlangoni kwenu.
Kwa jina naitwa Warda Othman Abdalla, nimetokea Shehia Fenesini. Hii ni fursa nzuri kwa sababu kwa leo, siku ya kwanza ya kupata mafunzo haya ilikuwa ni mazuri, na tunaendelea kupata experience kutoka kwa wajuzi ambao wanajua technique za kufanya hili swala. Kwa hiyo nawashauri wenzangu ambao wapo katika mafunzo kuendelea na mafunzo haya na kujifunza kwa makini, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanataka professional na inabidi tuwe makini ili kufanya kazi kwa bidii.
Kwa majina mimi naitwa Yasir Othman Abdallah, ni natokea shehia ya Mfenesini, wilaya ya Magharibi A. Leo tupo hapa kwenye mafunzo ya anwani ya makazi na postkadi ambayo serikali kupitia wilaya ya Magharibi A imetangaza nafasi za kazi za temporary, na sisi vijana tumeomba, lakini bahati yetu sisi kwa vijana 150 tumepata nafasi ya kupata kazi hizi. Na in fact leo mkuu wa wilaya ya Magharibi A DC Susan Kunambi amekuja na ametuasa mambo mengi sana na ametufungulia mafunzo yetu, na sisi dhamira yetu kama vijana ambao tumepata nafasi hii ni kufanya kazi hii kwa ufanisi, kwa sababu sisi ndio wazalendo, sisi vijana wa leo ndio viongozi wa leo na wa kesho. Kwa hiyo sisi tunaahidi kwa mkuu wa wilaya na kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba tutafanya kazi hii kwa weledi, na hata kama vile tulikuwa hakuna kulipwa, sisi tulikuwa tuko tayari kufanya bure, ili kwa sababu tunahakikisha tunamsaidia rais wetu, kwa sababu anafanya kazi nzuri, kazi ya kujenga taifa, na taifa hili lazima tujue idadi ya watu, na idadi ya watu inaanza kuhesabu anwani zao na postcode wanazoishi.
Bahati nzuri iliyoje ni kwamba mgeni rasmi wa siku ya leo amewasisitiza vijana hawa na kuwapa moyo waendelee kufanya kazi kwa moyo mkunjufu na uzalendo. Sajuki Online TV imetembelea hapa na kukupa habari iliyo kamili kwa siku ya leo. Mimi ni Muzdalifat Ahmed, ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Niwatakie siku njema na kwaherini.